Kunguru hapa. Mwambie jirani yako, sisi wengine masomo ya uoga tulishafeli kabisa. Punga mkono kama una amani hapo ulipo. Punga mkono, mwangalie jirani yako kama ana amani hapo ulipo. Mwambie hapa hakuna fala hapa. Mwambie hatutapeliki. Tunajielewa juzi, jana na leo. Asanteni sana watu wa Arusha. Watu wa Arusha, naomba leo mnisikilize kwa makini. Naomba mnisikilize kwa makini kwa sababu tutasema mambo mengi na mengine yatakuwa ni mazito. Tutasema yale ambayo tuliwaahidi, yale ambayo tumeyafanya na yale ambayo tutaendelea kuyapigania mpaka yaweze kukamilika. Tutawakumbusha tulikotoka, tutawaambia tulipo na tutawaambia mipango tuliokuwa nayo huko tunakotaka kwenda. Kwa sababu tumeona kuna watu wanafikiri watu wa Arusha hawana kumbukumbu, wanataka kuwadanganya, na mimi siko tayari, kwa sababu ukweli una tabia ya kuishi, na chama changu cha Mapinduzi kinasema nitasema kweli daima na fitina kwangu mwiko. Wangapi mnapenda ukweli hapa? Nyosha mkono. Arusha oye! Unajua kuna mambo mengine, twende polepole. Kuna mambo mengine sikutaka kuyasema kwa sababu nina uwezo mkubwa sana wa kupuuza, lakini nimechokonolewa sana na baadhi ya watu kiasi ambacho inawezekana kuna baadhi ya watu mkachanganywa. Kwa hiyo kwa sababu nimelazimishwa, mengi nitapuuza, lakini nitasema angalau moja, na naomba mnikubalie. Na nikishasema hilo, tutaendelea na mambo mengine. Kuna mtu mmoja ambaye amekuwa anajinadi siku nyingi, anasema wakati anakwenda kwenye send-off alitumia koti langu mimi mtoto wa mama muuza uji. Lakini leo hii anadiriki kufikia na kusimama mahali anasema eti Gambo ameumiza watu wengi. Hivi nataka niwaulize, hivi mimi na yeye nani ameumiza watu wengi katika nchi hii? Nyinyi mnakujua Dar es Salaam nyinyi? Nendeni mkatafute habari zake kule, hata kumsalimia mtaogopa. Nataka kokote alipomwambie, mikono yangu ni safi, sina changamoto yoyote na sijamuumiza yoyote. Badala yake nimesaidia watu wengi sana kote nilikopita kuwa kiongozi. Nimesaidia watu wenye ulemavu, tumewapatia viti mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia. Tumewasaidia watu kupata miguu bandia ambao hawajatarajia kupata ulemavu. Tumesaidia vituo vya yatima, tumesaidia kila mahali. Mwambieni hayo ni matendo mema, hakuna hata moja la kumuumiza mtu. Na nimeamua niseme kwa sababu amesema eti nenda kwa wananchi wa Arusha uende eti ukawaombe radhi. Wananchi wa Arusha nimewahi kuwakosea nyie? Wangapi wanasema sijawahi kuwakosea hapa? Unajua kwa nini anasema niombe radhi? Niwape mfano mmoja. Mimi niliamua kufunika kombe mwanaalamu wapite, lakini ameamua kunichokonoa mwenyewe. Na nisiposema wengine mtaamini ni kweli. Kuna jambo moja akiweza kunijibu hilo jambo, akiweza kujibu hilo jambo, mimi nitarudi kuja kuomba radhi hapa. Si kama mnanielewa? Kuna hoja moja niliijenga inahusiana na jengo la utawala la jiji la Arusha. Niliwaambia sisi tunataka maendeleo, lakini tunataka maendeleo yanayoendana na thamani ya fedha. Tunataka maendeleo ambayo yanalinda kodi za Watanzania, na ndiyo kazi mlionituma. Jengo la utawala linatakiwa kuwa la ghorofa 8.
Awamu ya kwanza ground floor wamelipa bilioni 1 na milioni 81 pale ground floor peke yake. Wakamaliza wakatangaza tenda, akapatikana mkandarasi kwa bilioni 11 na milioni 619. Ukijumlisha jumla yake ni bilioni 12 na milioni 700. Nikawaambia ukigawanya kwa 8 maana yake kila gorofa moja, kila floor moja, yani floor unavyoona kama hiyo, unaijenga kwa bilioni 1 na milioni 587. Haikubaliki. Kwa hiyo lazima hayo mambo tuyaseme, whether wanafurahi au wanachukia. Lakini baadaye wakasema kwa sababu kwa sasa hatuna mapato, tuingie mkataba mdogo. Wakaingia mkataba mdogo wenye thamani ya bilioni 6.2. Nikapata taarifa kwenye bilioni 6.2 kuna mtu pale ameandika, badala ya kuandika mita square ameandika cubic meter. Yaani ni sawasawa ukisema 2 mara 2 ni 4, akisema cubic meter maana yake ni 2 mara 2 mara 2, maana yake inakuwa ni 2 mara 2 ni 4, 4 mara 2 ni 8. Maana yake badala ya kulipa gharama ya 4 unalipa gharama ya 8. Huo ni wizi. Si kama mnanielewa? Kwa kufanya hivyo tu wameongeza kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 800. Na wakati najenga hoja hii walikiri, walisema kabisa kulikuwa kuna tofauti ya vipenyo wakati wanaingiza kule kwenye mfumo wa NeST. Tofauti ya vipenyo imeleta hasara ya bilioni 1 na milioni 800. Mimi ni mbunge, mbunge ni mbeba lawama wa wananchi. Uko tayari kulinda ule msitu wa jiji la Arusha ili tukiokoa hizo fedha tukajenge vivuko, tukajenge barabara na tukaondoe matope kwenye maeneo mbalimbali katika kata na mitaa yetu. Hapo kosa langu nini? Hapo kosa langu nini? Mwambie jirani yako CCM inasema nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko, na mimi naishi ahadi ya mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Lakini bado nikawaambia hata ukiondoa hiyo bilioni 1 na milioni 800 iliyoongezeka, bado ingebaki bilioni 10 na milioni 900. Na yenyewe ukigawanya ni sawasawa na floor moja, bado unajenga kwa bilioni 1 milioni 362 na 500. Sasa hapo mimi kosa langu nini? Wangapi mnaunga mkono kulinda msitu wa jiji la Arusha? Punga mkono hapo. Wangapi mnasema hiyo kazi ya kulinda maslahi yetu iendelee? Arusha oye! Mwambie jirani yako hakuna boya hapa. Na hapo sikuweka gharama za mtaalamu mshauri. Mimi nilitegemea, kwa sababu naongea ukweli, nalinda maslahi ya wananchi wenzangu, nilitegemea niungwe mkono. Badala yake unakwenda kudhalilishwa hadharani. Nikasema kama wangekuwa hawataki niendelee kuongea, wangemchukulia hatua, kwa sababu kile kitendo alichofanya hakina utu, na nilikuwa lengo lake ni kunitisha ili niache kusema maslahi ya wananchi, na somo la uoga nilishafeli katika maisha yangu. Na hizo gharama nilizosema sijaweka gharama za mtaalamu mshauri, nikiweka na hizo balaa lake ni kubwa zaidi. Arusha we, mwambie jirani yako wala Gambo hapendi kujibu, amelazimishwa tu. Mimi niliamua kunyamaza kimya, lakini akanipa kazi ya kufanya. Baada ya kunipa hiyo kazi, na mimi nimempa kazi nyingine hii ya kufanya. Akitoka hadharani na akasema hata kuna moja nililosema hapa ni la uongo, mimi nitakuwa tayari kurudi kwenu. Arusha oye! Mama Samia oye! Mwambie jirani yako Daktari Samia anatafuta fedha kwa ajili ya Watanzania. Sisi wasaidizi wake lazima tumlinde kwa kulinda fedha zile ili zikafanye kazi aliyokusudia Daktari Samia Suluhu Hassan. Na mimi natetea maslahi haya.